Mtazamaji wa Wasafi Media pamoja na msikilizaji wa Wasafi FM, tupo Churwi huku wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani. Tumekuja huku leo, kuna tukio la baba kuwaingilia kimwili watoto wake wa kike wawili wa kuwazaa, lakini kwa nyakati tofauti. Nyuma yangu unaona kundi kubwa la kina mama. Hawa ni baadhi ya wanawake wa kijiji hiki ambao wamejitokeza na kulipinga tukio hilo, na wao pia ndo walofanya mtuhumiwa akatiwa nguvuni. Kina mama hawa wamejitokeza kwa ajili ya kupinga ukatili huo wanaofanyiwa watoto wao wa kike na baba yao mzazi. Lakini pia wamemwomba waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na makundi maalum kuingilia kati jambo hili na aliweze kuchukuliwa hatua, kwani wamesema si mara ya kwanza baba huyo kuwafanyia watoto hao kitendo hicho. Tumepata nafasi ya kuzungumza na shangazi wa watoto hao, na maanisha dada mkubwa wa mtuhumiwa wa kitendo hicho cha kuwaingilia watoto wake kimwili. Ametueleza kwa upande wake na amesema yeye kama shangazi tukio hilo alilisikia si kwa mara ya kwanza. Lakini pia tumezungumza na mjumbe wa serikali ya kitongoji ambaye yeye ndiye aliyetoa taarifa kwenye serikali ya kijiji na hatua dhidi yake zikachukuliwa. Endelea kufuatilia matangazo yetu. Mimi naitwa Restituta Fiso.
Mimi naitwa Njuma Usufu, naishi Kisiwani Chulwe, Masjidi ya Dija. Mwezi wa 8, sijaijua tarehe ngapi, lakini ilikuwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 amekuja kaka yangu Alikasu, kanikuta pale nimekaa. Dada, nimekuja ujaji wangu niliokuja, nimekuja kukwambia masuala ya mwanangu na matatizo, kupika piki, kufua fui, kuchota maji tabu. Na leo hivi amenitamkia masuala mazito. Masuala gani? Amenambia mimi nimembaka. Kenda kumwambia nani maswali hayo? Namuuliza, kenda kumwambia kaka yake. Ndo aliyemwambia mbele za watu, mimi ananizalilisha. Sawa, mimi namtaka uniitie. Badala ya kuzunguka kaletwa hapa, nenda kwa shangazi yako. Akaja, hebu nipe habari, wewe na baba yako kimetokea nini? Anasema kuna kichochote kilichotokea. Sema hata baba yako kataja maswala kusema wewe amekutamkia kusema umesema umembaka. Je, swala hili kweli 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 kweli? Nikamwambia huyu babako aliyekuzaa kakuchukua tangu kwa mdogo kakulea kwa mama yako, leo ukisema maswala haya kwanza ya aibu ya kashfa. Akasema ili swala kweli baba kanifanyia.
Ni baba yake mzazi au ni baba wa kufikia?
Babake mzazi huyo anayekaa naye ni babake mzazi, mama wa kambo, baba mzazi, mama wa kambo. Sawa, nikamkataza sana. Akasemaje, maswala kweli shangazi, mimi siongopi kweli kanifanyia. Sawa, mimi sina cha kuamua kitu chochote asipokuwa uamuzi wangu nitakayeamua. Akikufanyia tena uje kutupa taarifa. Imepita kama wiki, Jumapili ile fuatilia kama Jumapili 3 4, akaja siku hiyo kanikuta mimi nimekaa pale mida kama hii. Jumapili mama yake alienda kwenye harusi, katokea huko mimi nimekaa pale analia. Akapita pakaingia ndani, ndani mna binti yangu mjamzito. Alivyokwenda akamwambia dada, mimi nimekuja kile kitendo kanifanyia tena baba. Yule mwanangu akamwambia nenda kamwambia shangazi yako nje. Akaja Zai, akaja pale, akaja kunambia shangazi, baba hiki kitendo kanifanyia tena, una uhakika? Ndio. Nikasema mimi cha kukusaidia sina, hali yangu naumwa, kutembea siwezi, na matatizo akitokea kule kama mimi sijakuja kuambiwa, mimi siyajui, kwa maana unahakikisha mwenyewe. Kwa hiyo swala lilivyotokea, uamuzi jamani, tufanyeje? Tumpe nauli aende wapi? Kwa mama yake atapokwenda.
Alivyofanyia kitendo hicho haukutafuta msaada wote hata kwenye serikali za mitaa?
Amna. Ile kitendo cha kutoka pale kupewa 3,000 na kupanda gari, baba yake hajui, mama yake hajui. Hilo swala tumeongamana mimi na mwanangu, na kwa vile mama yake kishalijua, tukampa 3,000 akaondoka. Inakuja pati gazeti la lishapita, linakuja pati gazeti sasa jana. Huyu binti yangu anaumwa tumbo, anatapika kini mjamzito. Mimi nikamwambia wanatapika na hali uliyokuwa nayo, mimi si dokta, sijui kitu chochote. Kwa hiyo upelekwe hospitali.
Kuna wenzetu kule wana vyombo vingi watavijua, tenda kuangalia kinachoendelea kitu gani. Bahati mzuri nikamtuma huyu, nenda kamwite mama yake wa kambo anayekaa naye. Akaenda kumwita wifi kule, akaja. Kabla hajakuja mimi nikatoka nikamfuata. Wifi, nakutaka wewe umpeleke mwanangu hospitali, anaumwa hali yake ile pale. Tumekaa muda, anakuja, we shangazi, shangazi. We anaita shangazi nani? Nachungulia niko kule. Nikiangalia hivi namuona, unasemaje? Tumekuja kukwambia hivi, baba aliingia ndani, dada alikuwa ameingia ndani anakunja nguo, baba akamfuatilia ndani, alivyomfuatilia akamvuta nikaambia he, huyo alikasu mzima au mgonjwa? Mbona anazidi tu matatizo? Sasa mimi nikasema nikienda kule na hali yangu na hasira zangu nitakosa sheria, mimi siendi. Na juku zangu yule pale na huyo, na nikasema bibi kaa chini. Sawa sawa, tunaendelea kupika. Yule mtoto kaondoka, nikamwambia hivi, kama umeona hilo tatizo nenda kwa majirani wakakusaidia, mimi siliwezi. Nendeni kwa majirani, majirani wapo kusaidia watu, nendeni huko. Mtoto yule akashika njia akaondoka. Ugali haujawiva, anakuja tena yule mtoto, shangazi, shangazi, baba dada. Mara moja hii nikaambia mimi siawezi hayo. Kwa hiyo nendeni mkombe msaada, kama serikalini, kama kwa mjumbe, kama wapi sijui. Mimi hali yangu naumwa.
Nataka nijue mtoto wa kwanza ni na huyo alimwingilia kimwili, na wa pili pia ni mtoto wake wa kumzaa ambaye ni amemzaa akiwa na mama huyu ambaye ni mama wa kambo.
Wa kumzaa. Yule mtoto wake wa kumzaa, lakini kwa mke mwingine, yule mama mwingine na huyu mama mwingine, na aliyokuwa naye mama mwingine, ndo mama yake huyu Yusra.
Mamake alifariki?
Mama yake kwa mzima, lakini mtoto yule kanitelekezana miaka 3 mpaka leo tumjua aliko mama yake. Kwa tumemtafuta mpaka mtoto kawa mwali na masikio yake, na yeye asikii, basi baba yake anamvuta tu twende, kwa sababu ajua asikii masikio. Kwa hiyo ndo anajifuatia rahisi.
Mimi kwa jina naitwa Halima Mohamed Maimbwa, ni mjumbe au ni katibu msaidizi wa mjumbe wa shina namba 7, mtaa Magengeni, maeneo ya Churwi. Hao watoto, huyo mtoto baada ya kufanyiwa tu hilo tukio alikimbilia kwangu. Mimi nilikuwa nipo jikoni napika, namkuta mtoto anakuja analia mbio. Alipofika akanivamia. Kamuuliza vipi? Kanambia baba alikuwa anataka kunibaka nyumbani. Nikamuuliza ulivyokimbia huko amekuona? Akanambia mimi hajaniona. Nikamwambia basi nenda ndani. Nikamuingiza ndani. Baada ya kumuingiza ndani, nikafunga mlango, nikaenda kumfuata mume wangu. Baada ya kuja nikamwambia msikilize mtoto anachokisema, labda msiseme kama yule baba anasingiziwa. Baada ya kumsikiliza akasema kwa hili sio kweli, na yeye kutoka kwenda kuwafuata wenzie. Wakaja pale nyumbani, katika kujadili dadili wasema baadhi wakaenda kuita wajumbe wengine, wakajadili wasema tuchukue bajaji tukamkamate tumpeleke. Nikamwambia hilo swala ambalo haliwezekani kwa sasa hivi, yule mikiki mikiki yule mtakuwa mwezi na yule ajui kitu chochote kama huyu mtoto amekimbilia hapa. Fanyeni mpango ili mradi yule mtu leo akamatwe.
Kwa jinsi alivyosema, alisema ni jaribio lilikuwa la kwanza au alishawahi kufanikiwa kumfanyia unyama huo?
Yaani jana sisi kama tulikuwa tunatafuta ushahidi tu, lakini uko nyuma ndo alikuwa mkewe.
Yaani kwa nini, naomba tufafanulie, unasema alikuwa mkewe kivipi?
Si anakuwa anamuingilia kila siku.
Na taarifa hizo mlikuwa mnazipata?
Anaongea mwenyewe huyo mtoto. Mtoto mwenyewe anaongea. Yaani ukimuuliza tu, hata kama hapa angekuwepo sasa hivi angeongea kila kitu, ila kwa sababu pale alikuja, na maana siku zote yani tunahadisiwa kitu ambacho kilichokuwa kimepita. Hatujakiona na wala hatuna ushahidi nacho. Kwa hiyo baada ya kuonana naye nikamwambia sikiliza, huyu atarudia tu. Siku ambayo atakayerudia akifanya tukimbilia nyumbani. Ndo jana alafanya hivyo.
Na taarifa hizo mmesema mlikuwa mkizisikia mara kwa mara, na wale watoto wanaishi na mama yao wa kambo pale. Mama hakuwahi kusikia taarifa hizo?
Mama atakuwa anajua. Anajua tena, anajua vizuri tu.
Ila alikuwa atoe ushirikiano kwa wajumbe wala kwa majirani zake. Ila watoto ile tukio nahisi wamelichoka. Ukimkamata pembeni ukimuuliza anakuambia kila kitu. Tunaomba msaada kwa wale watoto wapate msaada. Yaani lifike huko kwa viongozi huko, sio ustawi wa jamii, sijui wapi, wale watoto wapate msaada, wananyanyasika japokuwa ni baba yao. Baba hawezi kuwa katili namna ile, sababu ule ni ukatili. Unawafanyia zamu watoto wako na mke.
Kwanza la kwanza, mama kama mama lazima uwe na urafiki na mtoto. Ndo tatizo mtoto litakalomkuta lazima akushirikishe. Mama yuko bize na maisha yake, mtoto yuko bize na maisha yake. Urafiki haupo wa kumjenga yeye, japo mtoto wa kumlea, lakini kuna kipindi mama kama mama unatakiwa ukae kama mama na watoto wako uzungumze nao. Hapo kitakapomkuta chochote ana haki ya kukwambia, lakini kama uko bize mtoto atakuhofu. Kwanza si mamake mzazi, atahofu. Si mamangu mzazi, naweza nikamwambia akanichukulia lingine. Sawa? La pili, hajawa karibu na mimi, pamoja si mamangu mzazi lakini hayuko karibu na mimi. Kwa naweza nikamwambia vile vile akaniona muongo. Wapo wengine wanasema si mimi, wapo wengine wanasema mama ilitukiwa analijua bila siri. Tena anawaambia kabisa watoto, kanaweni maji mtazoea. Sawa? Kanaweni maji mtakuja mtazoea. Kuzoea kwa mtoto azoee kwa wakati wake ukifika, sio kwa lazima. Hichi kitu mimi kama mama kinaniuma. Hatumtaki Kasu mtaani kwetu, sheria ifate mkondo wake. Vithibitisho vikionyesha kweli Kasu alifanya tukio hata kwa mwaka jana. Sawa? Sheria ifate mkondo wake. Kasu hatumtaki, na kama watamrudisha wakampeleke huko, hapa kwetu hatumtaki. Kwa sababu hatumtaki kwanza si mwanadamu. Mtu mtoto uliyemzaa mwenyewe huwezi kumfanyia unyama kama unampenda. Yule mtoto ana ndoto, wewe mtu mzima, una uhakika mzima kwa afya? Kama si mzima yule mtoto atakuwa mzima? Hujamzimia ndoto zake, hujamuua kabla muda wake. Kwa nini umtese mtoto wako uliyemzaa? Na waomba waandishi wa habari, kama mnalisikia, wewe kama mwanamke mwenzangu, kama unaguswa na hili, simama, haki itendeke kwa huyu mtoto. Na sio mtoto mmoja, watoto wote itendeke haki. Jana mtoto wake wa kiume ananiambia kwa mdomo wake, kwa umri niliokuwa nao mimi, kama ningekuwa mwanamke basi baba ndo angekuwa bwanangu wa kwanza. Kwa maana na mimi ningekuwa baba ndo bwanangu. Kwa maana hichi kitu mtoto kinamuuma, sema alikuwa hapati ushirikiano wa kutoa sapoti. Jana anasema mimi ndo nitakuwa shahidi wa kuwatetea dada zangu ili swala litendeke na haki ipite. Mimi nimemaliza mwandishi, maana nina hasira.
Mimi naitwa John Malulu, ni Assistant Commissioner wa polisi na ndio kamanda wa polisi kanda maalum Rufiji. Ni sahihi tunalo tukio la kubaka lililofanywa na mzazi dhidi ya mwanaye, lilitokea jana kule Mlamreni, ni iko kata ya Tambani. Naam, huyu mtoto wa miaka 13 binti anasoma darasa la 7 kule kule Tambani. Alikimbia kutoka mikononi mwa baba yake aliyekuwa anataka kumbaka na akakimbilia kwenye uongozi wa kitongoji ambako ndipo alitoa taarifa kwamba baba yake amekuwa akimbaka mara kwa mara. Na bahati nzuri viongozi wa ngazi hiyo ya kitongoji walifanya wajibu wao, wakatujulisha, tukafanya ukamataji. Ni kweli tunaye huyo mzee wa miaka 50 na kidogo, sisi tuna takwimu, lakini ni kweli tukio hilo lipo, mtuhumiwa ameshakamatwa, taratibu za kisheria zinaendelea na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika.
Mtazamaji wa Wasafi Media, bado tupo Churu wilayani Mkuranga mkoani Pwani, na hapa tupo nyumbani kwa mtuhumiwa, na vitendo vile vyote vya kikatili alikuwa akiwafanyia watoto wake humu ndani, lakini kwa sasa hivi hapa hakuna mtu yeyote katika nyumba hii. Sisi kama Wasafi Media tupo kwa ajili ya kukuhabarisha kila linaloendelea hapa, lakini pia tukimpata mama aliyekuwa akiishi na binti hao, tutazungumza naye aweze kutueleza ni kwa namna gani alikuwa akifahamu tukio hilo, lakini aliweza kunyamaza mpaka watoto hao wakapata msaada kutoka kwa majirani pamoja na mjumbe. Nashukuru sana. Hii ni Wasafi Media, endelee kufuatilia matangazo yetu. Mimi naitwa Restituta Fiso.